Saa 24 baada ya msafara wa kinara wa NASA Raila Odinga kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kupitia barabara ya Jogoo, bado harufu ya vitoza machozi imehanikiza mandhari haya. Msafara ambao umeacha baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili wakikadiria hasara.
Mamilioni. Juu vitu mingi sana ziliporwa za hoteli, masoda zote, friji zote wakavunja, wakachoma. Hasara kubwa sana.
Wahalifu walipata mwanya wa kuharibu na kupora mali. Maduka haya ambayo Manase amekuwa akijichumia kwa muda wa miaka 8 na kutoa nafasi za ajira kwa takribani vijana 30, sasa hajui aanze wapi.
Nasikia vibaya sana. Kama Wakenya wenzangu wanaweza fanya jambo kama hili.
Na si yeye pekee aliyepitia jinamizi hili. Halima, jina tulilompa, anaishi katika hali ya hofu na woga, kwani jana aliponea kifo kwa tundu la sindano.
Wakawa wananiminya, huyu ananivuta, huyu ananivuta, wakisema mimi ni Mkikuyu waniue. Wakanirarulia nguo. Kilichobaki tu walikuwa wanataka kunirape, waniue.
Aidha, Halima amewanyooshea kidole cha lawama maafisa wa polisi waliotumia vitoza machozi kuwatawanya waliokuwa katika msafara huo.
Hao waandamanaji walivyokuwa wanaandamana wakipita, walikuwa wanapita tu bila kupigana na watu. Sasa dakika kidogo mapolisi wakapita na gari ya matear gas na maji, wakaanza kuwarusha maji, ambapo sasa wale watu hawakuwa na nia mbaya, wao walikuwa wanapita. Sasa chanzo ni hao maaskari kurusha tear gas na kuwarusha watu maji.
Gari hili bado linafuka moshi, lilitiwa moto na kuteketea teketeke. Gari ambalo mmiliki wake anasema angali anaendelea kulipa deni lake katika sako ya Forward Travelers, lakini hata bima yake haiwezi kumsaidia.
Hii gari insurance yake ni ya third party, na third party yake haiwezi lipa hii gari kwa sababu mwezi mmoja tunalipanga 32,000 per month, na hiyo ni third party. Comprehensive yake ni 80,000 per month. Ukihesabu hizo pesa zile gari hizi zinapata, hapo hakuna biashara. Hata tunaomba serikali ARA waangushe insurance.
Kilichosalia sasa kwa wafanyabiashara kama Manase ni kujikokota na kuona ni jinsi gani atachukua hatua ya kwanza katika kuimarisha biashara yake tena, kwani yeye alipoteza mali, wengine wakipoteza maisha. Hii ni mojawapo tu ya biashara nyingi katika barabara ya Jogoo zilizoathirika kufuatia maandamano ya kumpokea kinara wa NASA Raila Odinga hapo jana. Sasa wenyeji wa biashara hizi wameshika tama, wasijue ni yupi wa kuwakongoja. Kadzo Gunga, Nipashe Wikendi.